Sasa ndio huyu sasa.
Ndio huyu wewe.
Wantam. Wantam.
Alright, so on Saturday, I saw Mr. President alikuwa pale Naivasha and the reception was very, very bad. At the time when Mr. President went to Naivasha, no one was bothered about him. Instead, the young people started chanting "Wantam." Hao vijana wadogo walianza kuchant "Wantam" simply because hakuna kitu ya maana amefanyia wananchi. And I'm telling Mr. President, next year it will be even much worse. 'Cause I will imagine public rally za Ruto zitakuwa zinakaa aje. 'Cause watu watakuwa wanatokea. 'Cause I remember back in 2022 Ruto akipiga campaign, he promised Kenyans heaven on earth, but hakuna kitu ya maana amefanya. Ruto alisema that akiinua Biblia, akiweka tu chini hivi, bei ya mafuta itashuka, bei ya chakula itashuka, watu wataenda shule. But even after Ruto amekuwa president, ni kama vitu ziliharibika kabisa. Kwa sahii ukienda kwa hospitali hakuna madawa. Unaenda hospitali unapata hakuna madaktari wa kutosha. We don't have enough medicine. We don't have enough nurses. Hatuna enough equipments kwa hospitali, but pesa inaibiwa left, right and center. Number two, enda place kama Northeastern. Saa hii watu wanahangaika juu ya njaa. We don't have enough food for those people. I saw some old women even chewing leaves ndo tu survive. Imagine it gets at a point whereby a human being anakula chakula ya wanyama ndo survive. I saw the young people studying under the tree na nikajiuliza, what if mvua inyeshe? Hao watu wataenda wapi? What if mvua inyeshe? Hao watu wataenda wapi? Those kids are going to school barefooted. Hawana viatu, hawana manguo. Ukienda kwa hizo shule, we don't have enough teachers. Hakuna madarasa, hakuna vitabu. And Mr. President is lying to us that is going to make Kenya Singapore. Time ya maandamano, Mr. President, you gave shoot orders to the police wapige vijana risasi za mguu, na hatukusahau, hatukusahau. The best thing, Mr. President, you can do come 2027, just pack your things and go back home. Give another opportunity to a set of leaders who believes that they can bring a change in our country Kenya. Juu ile wizi imekuwa Kenya ni mingi sana, mingi sana. Tribalism, corruption, insecurity, poor governance. Like Kenya hatuja experience a bad governance kama hii ya UDA. 'Cause problems ziko kila mahali. High cost of living, vijana hawana kazi. Na hata zile kazi vijana wamejitafutia bado unakuja unaharibu. I remember the time when Ruto was being elected, he said that he's going to provide job opportunities to the young people. But hakuna kitu yeyote amefanya. But ile kazi vijana wameamua kujitafutia, unakuja unazibomoa. The other day hapa Roysambu, I saw more than 2,000 people lost their businesses simply because wanaambiwa biashara zao ziko kwa barabara. Both in Githurai and in Roysambu, people lost a lot of businesses. People lost their livelihood simply because mlibomoa biashara zao. And now you are telling people you are going to make Kenya Singapore. Those are total lies. Your governor of Nairobi, Johnson Sakaja, hakuna kitu ya maana amefanya. Drainage ni mbaya. People were killed by those flash floods in Nairobi County. More than 26 people walikufa. But hakuna kitu gava ilifanya. Sakaja went ahead na akasema that he's going to waive all those mortuary bills, but hakufanya hivyo. The only person who came to rescue those people ilikuwanga Mike Sonko. Yaani alikuja na do yake akaamua kuwa support. Juu niliona Sonko aliwapea majeneza, akawapea gari za kubeba mwili zipeleke ushago na akapea each family 50,000 Kenyan shilling. But the national government and the county government, they are so quiet. Hakuna kitu ya maana walifanya. And you're telling us that next year we should elect you back as our leader. Sasa tutafanya hivyo. Because you guys, you are gambling with our lives. You are gambling with our lives. Hata time ya Uhuru vitu hazikuwa mbaya hivyo. At least time ya Uhuru things used to work. Kama ni education, Matiang'i alikuwa amenyorosha masomo. Ministry of Interior ilikuwa iko sawa. Tourism ilikuwa iko sawa. Health time ya Mutahi Kagwe kulikuwa ni kuzuri. But sahi you just go to an hospital. Unaambiwa na daktari, "Wacha nikuandikie hizi madawa uende uchukue pale pharmacy." Ukienda pharmacy unaambiwa hakuna madawa.
Unaambiwa toka nje, kuna ile chemist iko pale ununue dawa, simply because zile madawa wagonjwa wanastahili wapewe bure zimepewa watu wa chemist hapo nje ndo wawauzie. Medicine that is supposed to be issued free of charge, it is being sold in some chemist around the hospital areas. And our leaders wanafikiria hatujui. They think that we don't know. Mr. President, your time is coming. And we'll not forget what you did to the young people. Time ya finance bill, many young people were killed. Many young people were arrested and even abducted and some of them killed. Juu tu ya kuchant wantam, juu tu ya kuchant Ruto must go, juu tu ya kuchant reject the finance bill yenye ilikuwa inaumiza mwananchi wa kawaida. Anyway, Mr. President, it's going to be rough, very, very rough. If you won't change your ways, it is going to be rough. Because even the CS wenye umechagua hawafanyi kazi, and even the MPs wenye walipitisha hiyo finance bill, you won't forget. You won't forget. Anyway, let me know your opinion at the comment section. I go by the name Onesmus Kioko, the CEO of Classic TV Network, and don't forget to like, share, and mostly subscribe. Let me see you in the next video.